Kwa hiyo ikabidi niwasiliane na Mheshimiwa Mbowe, nikazungumza naye at length, namshukuru kwamba alipokea simu, tukazungumza kwa kina, nikamweleza hasara na faida za kugombana na vyombo vya habari, ambapo naye akanieleza yaliyowasibu na yanayowakuta katika mchakato mzima. Lakini pia nikamtafuta Dr. Rioba, mkurugenzi wa TBC, nikamweleza, na wote hao wawili katika kuzungumza tukawa tunazungumza wajibu wetu wa kitaaluma kama wanahabari, lakini pia na wajibu wa vyama vya siasa katika kipindi cha kampeni. Mwisho wa siku nadhani frequency zilielewana, tukaenda tuna narrow down zile zilizokuwa tofauti kubwa, tukafikia hatua ambayo mpaka leo kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu muhimu.
Kwa muktadha huo, kusema kweli ndio maana sisi tukaandika barua tume kulalamika kwamba kusema kweli kitendo kile sisi hatukufurahishwa nacho, na sisi tuko tayari kusema kweli, kwa sababu ni wajibu wetu wa kisheria kwamba hatufurahi kuona chama kingine kwamba hatukirushi. Kwa hiyo tungependa sana kwenda kwenye mikutano yao, lakini sasa tunaendaje? Kwa sababu lazima kuwe na kauli, lazima kuwe na mazingira ambayo yataonyesha kwamba hatutaweka watu wetu kwenye athari ya kiusalama, watu wetu na vyombo vyao wakienda kule. Sisi kwa maadili tu ya kiuandishi wa habari kuna baadhi ya maneno ambayo kusema kweli yani haya si vizuri kutamka. Ni mwenyekiti, mimi tuko tayari sisi kama TBC, na in fact ilikuwa tukae na viongozi wa vyama vya siasa tuzungumze namna nzuri ya kukava huu uchaguzi katika namna ambayo itawatendea haki, tutatimiza wajibu wetu kisheria. Kwa hiyo kinachofuata Mheshimiwa Mbowe, mimi ni vitu viwili tu, tusaidie. La kwanza ni ile utawahakikishia umma kwamba sisi tutafanya kazi na TBC, watatimiza wajibu wao, itatusaidia sana. La pili, kwa hiyo tusaidieni kwenye ratiba. Wakati mwingine kusema kweli tunakuwa hatuna hakika kabisa na ratiba, tunaishia kuiona.
Na hiyo ni kuthibitisha tu nia njema kwangu binafsi na nia njema kwetu kama taasisi kwamba hatupendezwi na malumbano haya, na sisi tuko tayari kushirikiana na taasisi yote ya serikali, ya umma, hata ya binafsi katika kuhakikisha kwamba utoaji na upataji wa taarifa unakuwa sahihi na wenye weledi. Kwa hiyo kama TBC itawapendeza kukava mikutano yetu, tafadhali kesho tuko Mbeya, leo wako Dodoma, kesho tuko Mbeya, kesho tuko Mtwara, alafu tunakwenda Pemba, Unguja. Karibuni. Sitawaambia wanachama wetu waacheni TBC wafanye kazi yao, na ninyi fanyeni kazi yenu professionally. We have no problem. We have no problem.
Kumbusho kwamba maadili haya yanafanya kazi kuanzia tarehe 26 Agosti mpaka uchaguzi mkuu utakapokwisha na chaguzi ndogo zitakazofuatia. Na pale tunapokumbana na changamoto tutaitana vikao hivi. Sasa badala ya kuendelea na kampeni, tutaanza kuita watu kuja kukaa hapa kujadili vitu ambavyo watu wanaweza wakaviheshimu. Sasa mimi nikushukuru Bwana Barire kwa hili, maana sisi tulishaliona. Niwashukuru TBC mleta barua, lakini tumshukuru Bwana Mbowe kufika hapa leo. Mimi nadhani tutapata mwafaka ili tuweze kusonga mbele.